Moja kwa moja tunakujia moja kwa moja kutoka mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, mtaa wa Tanzania. Na hii leo tumekuja hapa kwa sababu tunapatana na mama mmoja ambaye anaugua shida ya moyo, na ni shida hii ambayo imeweza kumtatiza kwa kipindi cha muda mrefu, mpenzi mtazamaji, na tutaweza kusikia habari yake, hatua yake ya matibabu, alianzaje, ugonjwa ulimshikaje, na kama una uwezo wa kuweza kumsaidia, tutaweza kukupatia nambari za simu ili uweze kumsaidia mama huyo ili aweze kupata usaidizi. Jina langu ni Gabriel Mokoma, na moja kwa moja wacha nianze tu na bwanake hapa aweze tu kutuelezea yeye ni nani na inakuwaje.
Kwa majina yangu naitwa Nelson Mwavai Njumo kutoka Ronge ya Juu, Taita Taveta County. Mimi niko naishi mtaa wa Tanzania Voi. Mimi ndiye mume wa dada huyu ambaye anaitwa Scola Malemba ambaye amekuwa akiugua ugonjwa wa moyo sasa kwa muda wa mwaka na inaelekea na nusu. Ugonjwa huu ulianza kama hali ya kukosa nguvu, hali ya kukosa hamu ya kukula, hali ya kukosa hata kwenda haja ndogo kwa hali iliyo sawa, hali ya kujaa, miguu inajaa, tumbo inajaa. Katika hali hiyo ikamfanya amekuwa dhaifu sana, hawezi hata kutembea, kuhema ni shida. Baada ya kutafuta kutaka kujua chanzo na shida, ndipo tulipotembelea hospitali ya Moi, tukaweza kupata ya kwamba ana uvimbe katika shida ya moyo, katika moyo wake. So tumeng'ang'ana na hali hii hata sasa, hali ambayo imekuwa ghali mno kutibu, lakini tunaendelea kung'ang'ana.
Ndio. Na wacha tu nimuulize tu mama, anza tu na jina na shida hii, uweze tu kutuelezea shida hii ilianza lini haswa.
Kwa majina yangu naitwa Scola Malemba. Nilianzia hali hii kuanzia tangu mwaka jana. Nimekuwa na shida ya moyo inanisumbua na nimekuwa nikitembelea mahospitali kutaka kujua shida ni nini. Na nilipotembelea Moi Hospital nikapatikana kwamba moyo umefura, nikatumwa Mombasa. Kule Mombasa nikawa admitted pale, nikatoka nikakuja tena Voi, nikakuwa admitted tena Voi, nikaregeshwa tena Mombasa, nikawa admitted huko. Kwa sasa hali inayonitatiza zaidi ni matibabu. Dawa za ugonjwa huu ziko kali mno. Natumia tembe moja kwa siku ni 100, na niko na tembe aina 7. Natakikana kumeza tembe 7 kwa siku. Kwa hivyo ninatumia kama 700 kwa siku. Nikikosa nakuwa na shida, kama sahii kuna tembe sina, na shida ya kupumua. Na hata kufanya kazi yoyote siwezi. Kuwa nafanya biashara sasa siwezi fanya tena.
Ndio. Na unajihisi vipi kimwili, unajihisi vipi ukiwa na ukiamka asubuhi tangia ugonjwa huu kushike, unahisi yani inakuwaje?
Ninahisi udhaifu na unyonge mwingi sana na kuumwa na viungo. Yaani nakaa mdhaifu sana. Siwezi hata kutembea, hata kama sasa hivi vile kuko hivi jua imekuwa kali siwezi piga hata hatua mbili. Ni udhaifu sana.
Ndio. Na madaktari wanasema unafaa kufanyiwa nini ili shida hii iweze kuisha?
Kwa madaktari wale nimepata kuonana nao, wamenipa hizo matibabu za madawa, ndio wananiambia niendelee na hizi madawa, ndizo zitakazonisaidia. Nikiendelea kukunywa hizi dawa ndio zitanisaidia. Lakini sasa kupatikana kwa hizi dawa imekuwa shida. Mwanzo nilikuwa nasaidika na kadi, lakini sasa siwezi saidika na kadi maana haifanyi.
Ndio. Kwa hivyo tuseme tangia NHIF iweze kubadilishwa kwa SHA, hujapata matibabu, but ulikuwa unafaidi na NHIF.
Sasa hii hakuna matibabu, sipati matibabu. Ukienda unaambiwa ulipe cash. Nami sina hata hiyo dawa ninakunywa, saa ingine naruka kwa sababu ya kutaka kitu ya kukula na hakuna. Na hizi dawa zina nguvu sana, zinataka ukule saa zote, matunda hakuna. Ukienda ukiambiwa paka utoe cash, inabidi ninarudi. Nakuja natulia, nikipata mtu mwenye naweza muelezea anisaidie, Nikipata 200, 300 nachukua kama tembe tatu, maana tembe moja ni 100. Hivyo.
Ndio, na kwa sasa umejisajili kwa hiyo SHA?
Sasa tangia nilipokuwa kwa hiyo NHIF ikafika hapo kwa SHA, kwa sababu wakati wa kiregister nilikuwa sasa nimekuwa admitted Mombasa. Nilipokuja kusikia kwamba inatatiza watu haifanyi, sasa nikaona kuregister tena na haifanyi. Nikatulia tu ningoje mwelekeo nisikie vile kunaenda.
Ndio, asante sana. Na kwako wewe, nikiweza tu jaribu tu kutuelezea umeweza kutafuta msaada wapi haswa?
Mimi nimezunguka kaunti nzima, nimeenda kwa ofisi ya gavana anafahamu, nimeenda kwa ofisi ya mbunge anajua, nimeenda kwa ofisi ya MCA anajua hali yangu. Nimetuzunguka kaunti nzima hata kwa mheshimiwa MP wangu wa Ronge Juu anaitwa Shake, nimeketi naye nimemweleza. Lakini kufikia sasa hata waziri wa afya mwenyewe nimeketi naye nikamweleza. Lakini kufikia sasa ni kama hakuna mtu ambaye amebeba mzigo huu. Ikieleweka kwamba watu ambao wanaugua ugonjwa wa moyo wengi hupelekwa India, wengi hupelekwa hata China kwenda kutibiwa. Lakini katika hali ambayo niko nayo ya mke wangu ndani ya Tanzania ni kama nimekuwa neglected, watu wameniacha. Maana hata hali ya diet ya mama huyu anafaa kutumia angalau uji, angalau maziwa. Lakini wakati mwingine kile kipato changu ninachopata na ninachomsimamia, unakuta hiyo hali hawezi hata kula kile kitu ambacho ninapata. Ikieleweka ya kwamba saizi bado nina hali ya changamoto ya kikazi. Kwa hivyo kaunti nimetembea mpaka imefika mahali sasa nime give up.
Ndio. Na ukiweza kuapproach wanakuambia nini haswa? Ni nini ambacho kinatoka kutoka kwa kinywa chao?
Nimeenda kwa mheshimiwa wangu ambaye ni mbunge wa Voi anaitwa Chome. Lakini alichoniambia ni kwamba mimi nina watu wengi ninasaidia, si wewe peke yako. Nikaenda kwa mwingine mbili ambaye alikuwa anadaiwa ni karibu 200,000, pesa ambayo inahitajika kuweza kumtibu. Mwingine anakupatia kama shilingi 1,000. Sasa unashindwa 1,000 kwa 200,000 utaambia nani? Sasa hali hiyo kama hiyo imenivunja moyo, imebaki tu kuzunguka kuombaomba mchango kama mtu ambaye hana watu ambao wamepigia kura.
Ndio. Na tangia mwanze matibabu mlikuwa mnalipa matibabu kutumia bima ya NHIF?
Tumetumia bima ya NHIF Moi, nimekuwa nikinunua dawa kutumia hiyo card hapa Moi Hospital. Lakini tangia tarehe 1 ilivyosemekana kwamba NHIF haifanyi, ninapoenda hospitali, hata juzi nilikuwa katika kituo cha NHIF office yenyewe, wakaniambia sisi hatukudanganye, hiyo NHIF saizi haifanyi. Kwa hivyo kinachohitajika kwa sasa, wewe angalia vile utasaidia mke wako tunapoendelea kusubiria SHA iwe updated, maanake kwa sasa bado haifanyi kazi. Kwa hivyo nimeachwa katika hali ya sintofahamu.
Ndio. Na kwa sasa nimeona taarifa kuwa hospitali ya Moi mjini Voi imeanza kupokea SHA. Nimeona taarifa hiyo leo hii. Kwa hivyo wewe utajisajili tena uanze tena matibabu ama unafikiri utaanza kufanyaje?
Ni kama kwa mfano itakuwa imeanza kufanya kazi, nitajisajili tena nione kama hali ya mke wangu wataweza kuibeba. Maanake kwa kweli ni hali nzito ambayo inahitaji wafadhili, watu ambao wanaweza simama nami katika hali hii.
Ndio. Na tukianza tu kwako wewe mami, unasaidiwa hapa na kina nani haswa? Watoto wako inakuwa namna gani?
Sasa kwa wakati huu mume wangu ndo amekuwa msaada wa karibu na mimi kuangalia watoto na kuwashughulikia. Kama wakati walikuwa shuleni alikuwa anarauka anawapeleka shule. Hivyo ukikosa kama amekosa hiyo mambo ya school fee, inabidi wanakaa kama wiki moja akiniangalia hapa. Alafu changamoto pia ya hana kazi, nipate tu kama kibarua kidogo tu alete. Sasa ni kama vile umesikia hali ya vile nikihitaji kula, kuna vile kama siwezi kunywa chai ya majani. Sasa wakipata hiyo yenye umepata ndo watapika, na mimi siwezi kukunywa hiyo.
Ndio. Na ungeweza tu kuomba wale wasaidizi ama wafadhili wakufanyie nini ili uweze kutoka katika hali hiyo?
Mimi ningeomba Mungu akiwawezesha wanisaidie tu nitoke katika hii hali, imekuwa nzito kwangu. Natamani kusaidia watoto wangu.
Tamani kukua katika hii nyumba yangu, nisimame na nyumba yangu, lakini hali imekuwa ngumu. Sasa naomba wafadhili wahisani wasimame na mimi wanisaidie hii hali, na ninaamini Mungu nitapona. Nikipata matibabu vizuri nitapona.
Ndio, asante sana. Na nikiweza tu kukuuliza, mtu akitaka kukupatia usaidizi ataweza kukupataje?
Mtu akiweza kuwezeshwa kunisaidia, ni labda nikupe nambari yangu ya simu ambayo ni 0724795600. Narudia tena 0724795600. Asante.
Ndio. Na tukimalizia tu, jaribu tu kutujengea taswira, huwa unawezaje kuwalea watoto hawa wachanga kama mzazi peke yako?
Kwa kweli shida, hali hii ya kulea watoto wachanga mama yao akiwa mgonjwa ni hali ngumu sana. Hii inagharimu tu neema ya Mungu tu, maana wakati mwingine watoto ni wachanga kama mnavyowaona, watoto wachanga wote wako baby play group. So wakati mwingi hawa watoto wanahitaji kuoshwa, mama yao kama walivyosema hawezi fanya kazi yote, wanahitaji kufuliwa nguo. Wakati mwingine mimi nimekuwa bodaboda, lakini kufikia sasa bodaboda yangu iko na matatizo, maanake sina fedha hata kuweza kuitengeneza. Maanake wakati mwingi niko mbioni kwa ajili ya kutafutia mama huyu kupata fedha angalau ya chakula na fedha ya dawa. Kwa hivyo hali imekuwa na changamoto sana. Wakati mwingine nafanya kibarua kidogo, napatia mwalimu kama shilingi 200, naambia hiyo shikilia, andikia, punguzia watoto school fees kidogo, hii ingine watoto wanakula, hii ingine najing'ang'ana tu kama mwanaume, nikiendelea kungoja kwamba siku moja Mungu atatumana mtu ambaye anaweza simama nami, mama huyu angalau akiweza kupona, mimi pia nijitume katika hali yangu ya kikazi kusaidia familia yangu. Ujumbe wangu kwa viongozi na wale ambao mnanijua, naombeni mkanishike mkono katika hali hii. Mimi katika hali yangu, mimi nina nguvu za kufanya kazi, lakini katika hali hii ya kumwangalia mama huyu ambaye ni mama watoto, siwezi fanya kazi yoyote. Naombeni mchango wenu ndugu zangu, hata ingawaje hutanipa fedha, nisaidie tu kupata daktari ambaye atamtibu mama huyu apate uponyaji. Maana hali yetu sasa imekuwa ni kama hali ya wafukara tu, hata kula kwenyewe tunakosa. Maanake sasa kutibu hali ya moyo kama mlivyosikia, tembe moja ni shilingi 100. Kwa siku anafaa kutumia dawa za shilingi 700. 700 nikiwa sina kazi kweli zinatoka wapi? Mimi nawaita kama nilivyosimama na nyinyi katika hali ya kuwapasisha, kuwapea kura, nishikeni mkono pia mimi katika hali hii, ili anapopona na watoto wanapoendelea, Mungu atawabariki.
Ndio. Na tukimalizia, familia yenu nyote wawili wameweza kuchangia katika msaada, wanakuja wanaangalia, wanawasaidia kwa watoto?
Familia yetu imesimama nasi sasa. Isingekuwa ni familia yangu, hata labda mke huyu hangekuwepo leo. Wamesimama nasi sana, familia yake pia imesimama nasi katika hali pia. Wakati mwingine nakimbia kibarua, naacha watoto wanaangaliwa na mama mkwe wangu. Kwa hivyo nawashukuru pia kwa vile wamenishika mkono. Isingekuwa wao na nguvu yangu na wale ambao wamekuwa marafiki kidogo, sijui kama mama huyu angekuwa hai leo, lakini nashukuru kwa msaada wao.
Ndio. Na maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba nyinyi huko kote mlipo, kile kidogo ambacho utapata, hatuhitaji fedha nyingi. Ukiwezeshwa kupata 500, ukiwezeshwa kupata 200, ukiwezeshwa kupata 100, hiyo itatusaidia kufikia katika malengo yetu ya kupata matibabu na hata kuweza kuendeleza maisha katika hali ambayo mnaona, hali ya watoto, hali ya mama na hali yangu. Hayo ndo maneno yangu ya mwisho.
Ndio, asante. Na tukiweza tu kumalizia, mami, maneno yako ya mwisho kwa watazamaji na wale wahisani, wafadhili.
Mimi nilikuwa naomba tu wakiezewa wasimame nami kwa ajili ya hali yangu ya matibabu, ili niweze kuinuka hapa nipate nguvu nami niendelee katika hali ya kulijenga taifa. Ni hayo tu.
Asante. Na kufikia hapo sina budi bali kukamilisha. Umeweza kusikia hali ambayo anapitia mama huyu kutoka mtaa huu wa Tanzania mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, na namba za simu tumeweza kukupatia, na Nile wajua wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa hivyo ni wito umetolewa kwa viongozi wetu wa kaunti ya Taita Taveta, viongozi wa Kenya, wahisani waweze kumtembelea mama huyu ili aweze kupata matibabu. Kama una uwezo wote wa kuweza kumsaidia, tungeomba tu ni sharti uje tu uweze kumsaidia ili naye pia aweze kupata matibabu. Na kufikia hapo natamatisha. Jina langu ni Gabriel Mokoma.